Field Marshal Dedan Kimathi alizaliwa katika eneo la Kanyinya katika kaunti ya Nyeri. Katika maisha yake ya ujanani, alifanya kazi mbalimbali ikiwemo kufundisha, kazi aliyoifanya kwa miaka 2. Kimathi alijiunga na chama cha kisiasa cha Kenya African Union na hapo ndipo alipata kujuana na Mahimu, kamati ambayo ilikuwa inawalisha kiapo wapiganaji wa kundi la Mau Mau. Baada ya kufanya kazi ya kupeana kiapo kwa muda mfupi, Kimathi aliibuka kuwa kiongozi wa kundi la Mau Mau na papo hapo yeye na kundi lake wakaingia kichakani kupigana na wakoloni ili kuikomboa nchi katika utumwa. Huu ulikuwa ni mwaka wa 1952 wakati ambapo serikali ya kikoloni ilitangaza hali ya hatari nchini. Baada ya vita vikali dhidi ya wakoloni, Kimathi alitokea kutiwa mbaroni mnamo mwaka wa 1956. Huu ukawa ni ushindi mkubwa upande wa wakoloni. Baadaye, serikali ya kikoloni ilimfungulia mashtaka Kimathi ya kumiliki silaha kinyume na sheria pamoja na kuongoza kikosi cha waasi. Kimathi alihukumiwa kunyongwa na mnamo mwaka wa 1957 Kimathi aliuawa na maiti yake kufikia sasa haijulikani ilipo. Kimathi aliipenda nchi yake, akaipigania na alikufa kijeshi. William Wainaina, makala ni Kurunzi.